Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga ametoa karipio hilo wakati akizungumza na wazazi, walezi pamoja na wanafunzi mjini Kibaya baada ya kubaini wanafunzi wenye uwezo kufeli tofauti na matarajio yao.
Msishawishiwe na wazazi wanaowashawishi ninyi kufanya vibaya kwenye mitihani yenu. Huwezi kusoma mpaka unafika darasa la saba, mzazi anakuja kukushawishi ufanye vibaya ili yeye tena atimize matakwa yake anayotaka yeye. Watoto ninyi sio mitaji ya wazazi. Watoto ninyi sio nini?
Mitaji ya wazazi.
Hata siku moja wewe sio mtaji wa mzazi. Kama pesa anazo, kama hana ndio hana. Sawa? Yasije mwasikia mzazi asema mimi na watoto watano hapa na ng'ombe wa kutosha, kwani wewe umekuwa mfugo?
Mtoto wa kike anaambiwa usicheze na watoto wanaume. Yeye anaona ni kawaida tu kwa sababu ameona kwenye TV. Sio kawaida. Mkikaribiana sana, kuna mambo ambayo sio sahihi kwenu kuyafanya.
Na baadhi ya wanafunzi wa shule ya Kiteto Sekondari wameonyesha changamoto zinazowakabili na ambazo zinachangia wafeli katika mitihani yao, huku mmoja wa wazazi akisema wengi wa wazazi wanafanya wanafunzi kufeli.
ICAN yaendelee kuongeza juhudi kusaidia watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Kumsaidia mtoto na kumsaidia jamii na taifa la kesho. Sasa wito wangu kwa mashirika ambao si ya serikali kama ICAN yaongeze juhudi kuwasaidia hawa watoto.
Kuna familia ambazo zinalelewa na watoto wao, na hadi kufikia mtoto analelea familia, basi kuna vikwazo ambavyo vimetokana au vimetokea katika familia. Moja ya vikwazo hivyo ni kuna baadhi ya familia unakuta zinalelewa na mzazi mmoja, aidha baba au mama. Au kikwazo kingine kinaweza kutokea wazazi ni wagonjwa, hivyo mtoto akipatikana mkubwa ambao ni wa kike anabeba jukumu la kuwalelea wadogo wake, na ili uweze kulelea wadogo zake lazima atafanya kitu fulani ambacho kitakuwa kinyume na haki yake.
Tuchukulie tu kwamba mwanafunzi yuko vizuri shuleni, lakini mwisho wa siku unakuta katika mtihani hayuko vizuri. Na hii inatokana na wazazi kuwashawishi watoto wao wasiende mbele. Kwa hiyo utakuta kwamba mtoto anabaki nyumbani, baadaye tena anaanza kusema mtoto anamtia hasara. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa wazazi wajaribu kuwapa uwezo ule wa kufikiri na kutambua kwamba masomo anayesomea ni faida yake yeye mwenyewe kwa ajili ya mtoto na kuja kuwasaidia wazazi baadaye.
Kutokana na kauli hiyo, mashirika yasiyokuwa ya serikali wilayani Kiteto yameungana pamoja kuisaidia serikali kutoa elimu kwa jamii ili wanafunzi wasipotoshwe na wazazi wao. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.